Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Irani ukitazama mwanzo wa mzozo alikuwa anasema kuwa anataka ahakikishe Marekani anaondoka Mashariki ya Kati, yani hatokuwepo. Moja ya kitu ambacho nilikuwa nikikipinga zaidi ni hicho, kwa sababu kwangu binafsi nilikuwa silioni hilo. Nguvu, mashambulizi, kila kitu, lakini bado nilikuwa naona kuwa Marekani ni kama jambazi linalokimbizwa na wezi ambao anaweza kuwadhibiti. Yani sitoi mfano kuwa Irani ni mwizi wala ni, yani nakusudia kukupa mfano, yani Marekani alivyo ni kama jambazi ameyopora sehemu, halafu wanaomkimbiza yule jambazi ni wezi. Sasa anajua kabisa kuwa hawa wakifika hatua fulani nitaachia bunda moja la pesa watakao wanagombea, mi nazidi kukimbia. Mfano uko hivyo, yani Marekani alivyo anazo ofa nyingi, anazo ofa nyingi ambazo anaweza kuwaofa wengine, anazo ofa nyingi ambazo bado anaweza kumuofa Irani. Ndio maana kwenye swala la uhusiano kati ya Israeli, Marekani, Urusi, Uchina na wengine, mara kadhaa nimewahi kuambia kuwa hakuna msimamo ulio mzuri zaidi kwenye ulimwengu wa sasa kama msimamo wa neutral. Umekuwepo Tanzania wa msimamo, hatuko upande wowote. Ukraini tulikuwa hatuna upande, sijui wapi hatuna upande, ilivyokuja BRICS hatuna upande. Kuna wengine wakaanza kunyosha mikono, sisi tuko upande huu na lani huku na lani huku. I say, acha kuwaamini hawa. Wakati mapinduzi yanatokea magharibi mwa Afrika, nilikuwa nikiwaambia kuwa kuna watu walishangilia wakaona sahihi nchi za magharibi zinaelekea upande wa Urusi, nikaambia bado ni ukoloni ule ule, kwa sababu kuna kitu Urusi anakitaka kwa Marekani, kuna kitu Uchina anakitaka kwa Marekani, na Marekani anafahamu kabisa kuna njia za hawa amezikalia. Ikiwa kutakuwa na athari ya tishio lolote la kuondoa yani ukubwa wake, kumtia hasara, kufanya nini, anafahamu kabisa minofu anayo, atadondosha minofu ili wengine waendelee kutafuna ile minofu, yeye apite aende zake. Hauwezi ukamzuia kwa hapo, kwa sababu anazo ofa nyingi za kuwa ofa. Yani Marekani ana uwezo wa kumuofa China mpaka China akamgeuka Urusi. Marekani anazo ofa za kumuofa Urusi mpaka Urusi akamgeuka China. Yani kumpa na kupa na kufanya kuwa tuwe hivi, kwa sababu kinachowashinda si tu kuwa eti wao Marekani, lakini kinachowashinda ni tabia za Marekani kugeuka kuwa kinyonga, yani Marekani kuwa cheat, lakini wote hutamani kukaa nyuma ya mgongo wa Marekani. Mgongo wa Marekani utakufanya kuwa salama kwa wakati, unaweza ukakuweka salama na ukakuondolea kabisa wingu jengine. Ndio maana nimewahi kuwapa mifano ya nchi ambazo zimepiga hatua kubwa zenye uchumi mkubwa duniani, nyingi zimefungamanishwa uchumi wao na uchumi wa Marekani. Pale Marekani hakuwekei kikwazo, pale Marekani hasakami mamlaka yako, pale Marekani hagusi viongozi wako, pale Marekani amekusafisha na kufanya kuwa clean. We ukienda huko mbele wote wanakuona msafi. Nimewaambia mara kadhaa, tazama uchumi wa Japani, tazama uchumi wa Ujerumani, kwa nini ulikuwa ni mkubwa Ulaya kuliko chumi zingine? Tazama uchumi wa Korea Kusini, kwa nini wamekuwa hivyo? Hawa wote walikuwa nyuma ya mgongo wa Marekani, wamebebwa kwenye mgongo wa Marekani, mbeleko nzuri kabisa ambayo haiwezi kuchanika. Unapewa fursa nyingi. Korea Kusini, nchi ambayo inaingia mara 10 karibu kwa Tanzania, naenda kaangalia uchumi wako, wako kwenye top 10, nchi 10 zenye uchumi imara kabisa duniani, wapo Korea. Kijinchi kidogo, lakini tazama ekonomia yao ilivyokuwa strong. Unawaona hao Waarabu wanaopiga hatua na kuendelea, sijui Qatar, Saudi Arabia, UAE, kwa sababu licha ya kila kitu walichonacho, Marekani hakuwahi kuwawekea kizingiti mbele yao. Hakuna vikwazo, hakuna haki za binadamu, hakuna chochote. Wamepewa fursa, walichonacho wakiuze vizuri kabisa katika njia ambayo wanakubali. Ndio maana unaona wanapiga hatua, ndio maana unawaona wanapiga hatua. Ukitazama rasilimali walizonazo ni chache ukilinganisha hata nchi nyingi za Kiafrika zina rasilimali kubwa na nyingi kuliko wao, lakini Kuna kizingiti kiko mbele ambacho hakitufanyi tukaenda mbele. Wametuwekea mstari, yani wametuwekea mstari, yani sisi kwetu ni kama vile marafiki. Rafiki au jamaa ni tofauti na wazazi. Wazazi huwa hawana mstari wa mafanikio kwa watoto wao. Natamani mimi niwe daktari. Daktari huyo anasema mimi nilivyo daktari, nimekuwa daktari wa mkoa. Natamani mtoto wangu awe daktari professional zaidi yangu mimi, hata awe daktari mkuu nchi nzima. Hiyo ikitoka kwa mzazi huwa ni halisi. Mimi ni engineer, natamani mwanangu awe special engineer kabisa. Yani hiyo ikitoka kwa mzazi huwa ni halisi. Yani kila alichonacho mzazi hutamani mtoto wake awe nacho zaidi yake mara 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 dufu. Ni tofauti kabisa na watu wengine, marafiki, majirani, ndugu. Kuna kiwango wametuwekea cha mafanikio, kuna kamstari wamekachora. Ukivuka pale, hapana, tayari unageuka kuwa adui. Hauwezi kuvuka, kuna lengo ambalo tumekuwekea. Kwa hiyo hiyo iko hivyo, lakini kwa wazazi inakuwa tofauti. So Marekani ana watoto wake ambao amewatolea huo mstari kuwa we nenda, utakuwa tu. Leo hii unaangalia economy ya Israeli kwa kipato kipi walichonacho ukilinganisha na majirani zao, nenda katazame GDP yao per capita, ndio utagundua kuwa ni kwa sababu limefanywa kuwa jimbo la Marekani ambalo halina vikwazo vyovyote na limewezeshwa wakati wote. Pale wanapoyumba wanapewa, pale wanapoyumba wanapewa. Yule anaowa block mbele anaondolewa, yule atakayewanyoshia kidole atashughulikiwa. Wanazidi kugrow kwa sababu Marekani kawafungulia njia, nendeni. Sasa Donald Trump anasema hivi, ameapa kuwa kutakuwa na mashambulizi mapya dhidi ya Irani Alhamisi, yani leo, na kuahidi kuchukua miundombinu muhimu ya mafuta ya nchi hiyo katika kile ambacho kingekuwa ongezeko kubwa la vita na Irani. Marekani itashambulia Irani usiku huu mgumu sana, Trump aliandika kwenye mtandao wake wa ukweli wa kijamii. Wakati fulani katika siku zijazo, si mbali sana, tutachukua kisiwa cha Kharg na maeneo mengine muhimu ya mafuta na kuchukua udhibiti kamili wa masoko yao ya mafuta na gesi kama tulivyofanya kwa Venezuela, alisema. Trump hakutoa maelezo yoyote kuhusu jinsi Marekani itakavyoteka vituo vya mafuta vya Irani, lakini operesheni yoyote kama hiyo itahitaji ushiriki wa wanajeshi wa ardhini wa Marekani. Akizungumzia uwezekano wa kukamatwa kisiwa cha Kharg mapema katika vita vya Marekani Israel nchini Irani vilivyoanza Februari 28, kisiwa cha Kharg kiko katikati ya tasnia ya usafirishaji wa mafuta ya kitovu, yani ya mafuta ya Irani, kitovu cha uchumi wa nchi hiyo ulioathirika. Iko karibu na pwani ya ghuba ya Irani, mamia kilomita kaskazini magharibi mwa mlango wa bahari mwembamba wa kimataifa wa Hormuz. Marekani inasema imechukua udhibiti wa sekta ya mafuta Venezuela tangu kuangushwa kwa utawala wa Rais Nicolas Maduro mwezi Januari. Hili amezungumza katika ile nadharia ambayo huwa nawatajia kuwa matamanio. Nadharia ya matamanio, anatamani iwe hivyo, lakini ni ngumu kutokea. Nilishawahi kulielezea kwa kina hili swala, kusema kuwa anachukua sijui kisiwa, sijui nachukua nini, tutafanya nini. Wakati huo nilipinga, kuna watu walinipinga. Lakini sasa karudia kauli yake. Karudia kauli yake. Hii kauli haina uhalisia. Nilishawahi kuambia hivi, hakuna Marekani iliyo bora inayokabiliana na Irani katika kipindi hiki kuzidi Marekani iliyokuwa kabla ya Februari 28. Marekani iliyokuwa kabla ya Februari 28 ndio Marekani ilikuwa bora katika kiwango chake, ilikuwa kwenye peak, naweza nikasema walikuwa imara kila sehemu, walijiandaa vya kutosha, walikuwa na rasilimali za kutosha, walikuwa na wanajeshi wa kutosha, walikuwa wamekaa kwenye njia ya kutosha, na walikuwa vizuri zaidi kuliko wale. Wangefanikiwa kuchukua wakati huo, ningesema yes, wakati walikuwa wamejipanga. Hii Marekani inayojitafuta haina uwezo. Narudia kusema, hii Marekani inayojitafuta hivi sasa haina uwezo wa kuchukua kisiwa cha Kharg na ikakimiliki. Haina uwezo. Niliwahi kusema kuwa wakati wa ndoto yao hii ndoto ilianza kipindi cha nyuma kuwa tutachukua, tutataifisha. Nikawaambia hivi, unahitaji nini uchukue utaifishe? Unahitaji vikosi vya ardhini, unahitaji kukaa na kumiliki na ukae ushikilie. Pale Kharg ni mali ya Irani ambao walijenga wao, miundombinu, kila kitu cha kwao. Ili uweze kukaa pale inahitaji uteke. Ukishachukua pale ujenge miundombinu kwanza ya kupambana na adui.
Irani ni bora sana kwa kuja juu kwa makombora, Irani ni bora sana kwa juu kuja kwa droni. Wanajeshi wa Marekani muda watapokaa Kharg waishikilie, watakuwa wanajilinda na nini dhidi ya Iran? Kwa sababu niliwahi kusema wakati ule kuwa meli sijui zitafanya nini, niliwaambia meli ni target nyepesi kabisa kuguswa kuliko kitu kingine, kwa sababu meli ni tofauti kabisa na kambi za kijeshi ambazo zimevurugwa. Kambi za kijeshi ambazo zimevurugwa ambapo wanajeshi wanaweza wakajificha sehemu tofauti na meli ambapo kuwa hatari inakuwa ni kubwa. Watu hawakunielewa mara hiyo, lakini meli zile za Kimarekani zilipoondoka watu wakaelewa nilikuwa nimekusudia nini. Nilisema hazitokuwa na uwezo wa kupambana, kwa sababu unapokaa baharini, eneo ambalo liko wazi, ukipita angani, kama kuna meli iko baharini utaiona tu. Yaani hauhitaji kutumia nguvu sana kuisearch iko wapi, utaiona na tageti yake itakuwa ni nyepesi sana kuigusa, kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi na kinaonekana kwa ukaribu au kinaonekana kwa uwazi. Hii huwezi kusema kuwa najilinda, au unaweza kutegemea kuwa hapa naanzishia mashambulizi yangu yote kutoka hapa, nikategemea kuwa naweza kufanya mabadiliko kwa kutokea hapa. Watakudhuru, watakudhuru. Chukulia zile meli za Kimarekani ziliondoshwa na nini? Zilifanya nini kilichowafanya waondoke eneo lote? Waliondolewa kwa sababu tu ya droni za $20,000, droni za $50,000. Wanakuja wanakujazia droni juu, unakaa unatumia ma-intercept ya uhakika, kwa sababu huwezi kuiacha droni, unahisi inaweza ikawa hatari, inabidi uiwahi. Kwa hiyo kila unayopiga unatumia gharama kubwa, hali ya kuwa mwenzako anakuletea vitu vya bei rahisi tu, anakujazia droni juu nyingi, we unatumia intercept za gharama kubwa. Mwisho wote unahisi kuwa mbona tunatumia gharama kubwa, matokeo yake tutashindwa kujilinda pale itapokuwa tishio la ukweli. Inabidi urudishe nyuma meli zako, unasogeza pembeni. Ndicho ambacho Irani alifukuza zile meli za Kimarekani. Licha ya kuwa kuna meli zilishambuliwa, kuna meli ilishika moto ikaenda Ugiriki kurekebishwa, kuna vitu kama hivyo vilitokea wakati huo, na nadhani wote mnalifahamu hilo. Sasa matamanio ya Trump kuchukua Kharg inabaki kuwa ni matamanio, lakini yote hii yapo katika kile ambacho kimeandikwa na vyombo vya habari kadhaa na imezungumzwa. Nimeona hata baadhi ya media za Kiswahili zimejaribu kulielezea. Linasema hivi: juhudi za kufikia makubaliano ya muda ya kukomesha uhasama kati ya Irani na Marekani zimeongezeka. Vyanzo vitatu vya habari vya Irani na afisa mmoja wa Ulaya waliongea na Reuters Alhamisi, licha ya mashambulizi yaliyoanzishwa na pande zote, huku pande zinazopigana zikijadili jinsi ya kutoa fedha za Irani zilizozuiliwa. Vyanzo hivyo vilisema Irani na Marekani bado zilikuwa zikibadilishana ujumbe kuhusu maelezo ya makubaliano, huku kukiwa na mzozo unaoendelea kati ya Tehran na Washington. Vyanzo vya Irani vilisema uelewa wa kisiasa umefikiwa, lakini baadhi ya masuala yalibaki kujadiliwa kwa undani, ikiwa pamoja na utaratibu wa kutolewa kwa makumi ya mabilioni ya dola za mapato ya mafuta ya Irani yaliyozuiliwa katika benki za kigeni. Irani inataka dola bilioni 6 mpaka 12 zitolewe fedha zake zilizozuiliwa, huku Washington ikitaka kutoa fedha kwa hatua kwa bidhaa za kibinadamu na kukataa kurudisha fedha kwa Irani moja kwa moja, kilisema chanzo cha Irani. Afisa mmoja mkuu wa Ulaya alisema hivi sasa mazungumzo yanazingatia usahihi wa maelezo ya kiufundi na kiasi cha fedha, kwa kifupi kiwango cha ukwasi kilichopatikana kwa Irani. Kwa ajili ya kuendelea kwake, kipaumbele cha taasisi ya makasisi si suluhu kamili, bali ni mfumo unaoweza kurejesha nafasi ndogo ya kupumua kwa nchi kwa kufungua mali zake zilizozuiliwa na kukomesha vita, vyanzo vya Irani vilisema. Kimoja cha vyanzo vya Irani kilisema hatua ya kijeshi kati ya pande hizo mbili imefikia mkwamo na hakuna upande wowote ulioweza kuvunja mkwamo huo. Vita hivi kwa mtazamo wa kijeshi ni mwisho usio na mwisho. Wamarekani hawangeweza kufikia malengo yao kwa kuishambulia Irani na kumekuwa na maendeleo katika mazungumzo, alisema. Makabiliano ya hivi karibuni ya kijeshi yanaweza kuwa maandalizi ya kutangaza makubaliano. Bila shaka chochote kinawezekana, hata kurudi kwenye vita kamili. Trump anataka makubaliano bora kuliko ya mwaka 2015 ya Barack Obama. Rais wa Marekani Trump amesema mara kwa mara makubaliano yamekaribia, huku pia akitishia kuongeza mabomu. Naishia hapo ili nikufafanulie hiki kitu kinavyokuja au jinsi kinavyotafutwa. Sasa chukua andiko langu la kwanza kuhusu kile tishio la Trump kushambulia, halafu rudi kwenye hili la pili i-connect. Unaweza ukapata jibu ambalo ulikuwa unalitafuta. Wanachokitafuta maybe hivi sasa kinachotafutwa ni kutangaza ushindi katika mlango wa nyuma.
Yani chini ya meza unatoa kila kitu, unampa, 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 halafu baadaye unaweka majibu. Unaona haya mashambulizi, ikiwa watafika katika kiwango ambacho Irani anataka nitoleni kitu fulani, wanaambia bana, haya ni makubaliano ya siri, tutakupa hiki, tutakupa hiki, tutakupa na hiki, hata baadaye mkija kuvujisha, halafu mnaingia kwenye makubaliano ambayo mmeshazungumza nyuma huko, yani mmeshakubaliana makubaliano, mnaingia katika makubaliano, anakuja na jibu kuwa unaona amesalimu amri kwa sababu tumemtandika. Kwa hiyo haya makubaliano hayapo katika nadharia ile ambayo wanaizungumza wao tumewapa, isipokuwa baada ya kuwapiga na kuwaumiza ndio wametoa makubaliano. Lakini chini ya meza mnakuwa mmetoa kabisa kuwa yes, tumewakubalia, tumewapa hiki na hiki mmetaka, na tumemaliza uhasama na kila kitu kimetokea na kila kitu. Lakini upande wa pili, kwa sababu kama makubaliano yatamalizika katika kipindi cha mazungumzo hivi sasa, watu wote watatoka, umeshindwa, ndio maana umeenda kwenye makubaliano. Lakini ikija ile kuwa bwana, sisi tulipiga kama hivi sasa tishio, tunachukua Kharg, tishio tutachukua kisiwa fulani, tutachukua kifani, halafu wakati huo wanaidhinisha makubaliano rasmi chini ya meza kuwa tumeidhinisha, haya ndio makubaliano ambayo tunaenda kufikia na Irani. Irani mpeni, anataka bilioni ngapi? 6. Uhasama tunakata, hautomshambulia fulani na fulani itabaki hivi. Haya, tunaweka kitu hiki na hili na hili, tumemaliza, wamesealed, kila kitu kimekuwa. Unarudi upande wa pili, unazungumza sasa kutafuta ile credit nje kuwa lazima tumwadhibu huyu kwa sababu amefanya hivi na hivi na hivi, na mnarusha yale mabomu yenu huku na huku, halafu mnarudi mnaenda kwenye makubaliano, tumefikia makubaliano. Unarudi kwenye vyombo vya habari kuwa bila kuwapa shinikizo la kijeshi wasingeweza kukubali, lakini ukweli unaujua kuwa imebidi ujenge credit yako kupitia kwingine. Yani unaijenga credit yako kupitia kwingine ambako sio halisi. Kwa hiyo ukichukua hili unaanza kuipata picha fulani ambayo inatokea. Sasa Marekani anachomwambia Irani kuwa sawa, unataka fedha, lakini sisi tunahofia kukupa fedha, tunaweza tukakupa vitu ambavyo unahitaji. Irani akamwambia nataka fedha. Okay, tutakupa lakini kwa mafungu. Unataka bilioni 12, tutakupa bilioni 3. Bilioni 3 zinazobaki tutakuletea mahitaji muhimu, yakiwemo madawa, vikiwemo ujenzi, vikiwemo vifaa sijui vya nini, yani vitu ambavyo unahisi kuwa ungenunua kwetu sisi tutakuletea, tutahesabia kwenye hiyo fedha yako. Alafu fedha nyingine tutakutolea wakati fulani. Unasemaje kwenye hili? Mnabaki kuzungumza, mnabaki kuzungumza, mnabaki kuzungumza. Pale mnapofika kwenye point, it's okay, tumefika kwenye point, Marekani anatangaza ushindi wake katika tishio la mashambulizi kuwa tumempiga mabomu ya kutosha, baada ya kuona nguvu yetu ni kubwa. Hii ni moja ya kampeni ambayo Trump anaifanya kwenye uchaguzi wa Novemba, kwa sababu majibu yoyote ya makubaliano yoyote ambayo Wamarekani wataya challenge na kuyatilia mashaka kuhusu ushindi ambao Donald Trump atautangaza, maana yake kuwa yataenda kumtoa kwenye nafasi. Yataenda kumtoa kwenye nafasi. Kwa hiyo nini? Anatafuta kujipanga katika engo nzuri. Ukichukua nilichokizungumza awali, ukichukua nimeyazungumza ya mbele, yanakupa kitu kimoja tu, kwa sababu kwangu mi haingia akilini. Na juzi Donald Trump alisema kuwa tulipotaka kwenda kuchukua urani tumewaza ni lazima uweke buti ardhini. Marekani yuko tayari kuweka buti ardhini, yuko tayari kupeleka wanajeshi ardhini. Ni kitu ambacho haukioni wala hakitarajiwi wala hakionekani kama kipo wala hauoni kama kuna maandalizi yote ya Marekani kuweka buti ardhini. Lakini unaweka buti ardhini kwa nchi gani? Irani sio Venezuela. Hauwezi ukapata kile ambacho unakihisi unaweza ukakipata, kwa sababu hawa watakuumiza. Hawa ni wazuri zaidi, hawa ni bora zaidi kwa hili. Kwa hiyo kuna drama tu inaendelea hapa katikati, lakini nadharia halisi ambayo huishi na mimi ninaizungumza mara nyingi na wewe ni nadharia ya muda. Nadharia ya muda hutoa majibu yote ya ulaghai wa kila namna, lazima uyapate. Pale tutapoona kuna ulaghai fulani, nadharia ya muda itatoa majibu. Hili swala tunavyolijadili hapa, majibu yake tutayapata mbele. Ikiwa ni halisi kuwa wapo kwenye haya mazungumzo ambayo yanawazungusha, wanaenda kufikia makubaliano, au kuna kinyume chake, au kuna kitu kinachotafutwa upande wa pili, bado tutakipata. Lakini kwangu mimi naomba niwe mtu wa mwisho kabisa kuamini kuwa hii plani ambayo imetajwa na Donald Trump kwenye mtandao wake wa Truth Social kuwa ni plani halisi ambayo wanatarajia Marekani kuifanya dhidi ya Irani, yani kwenda kuchukua Kharg, kudhibiti sijui ni nini. Mimi naomba niwe mtu wa mwisho kabisa kuamini hiki kitu, kwa sababu hesabu zangu mi hazikubali, zinagoma. Kila nikipiga hesabu na nikitazama kile ninachokijua kwenye huu mzozo kuanzia ulivyoanza, kuanzia siku zote ninavyowafuatilia, kwangu mimi hiki kitu kinakataa kabisa kuwa hili swala halipo na haliwezi kutokea hivi karibuni au hivi sasa.
Na ukweli.